فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa wengine waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, hakika nyinyi kwa hiyo saumu mutamcha Mwenyezi Mungu. Ayyaman ma'dudat, hiyo saumu inafungwa katika siku za idadi fulani. Tosha mpaka hapo. Mungu kusema mukifunga mutamcha yeye, na kufunga kwenyewe ni siku za idadi fulani. Ni kwamba uhakika wa ujuzi wa Mwenyezi Mungu kuiangalia saumu ya mtu na idadi ya siku ambazo zinaweza kumpandisha daraja la takwa, kama ambavyo wanadamu wenyewe humwekea mwanadamu mwenzake kiwango fulani kikampandisha daraja. Wanaanza na nasari, wakamwekea mwanafunzi miaka kadhaa, akawa amepata level kadhaa, amepata kiwango. Kisha wakamwekea miaka mingine kadhaa ambao wanaita kuwa ni masomo ya msingi. Ametoka katika masomo ya chekechea amekwenda katika masomo ya msingi miaka 8. Walotangulia waliweka miaka 7, leo wataka kurudi tena waweke miaka 6. Ni kukitafuta kiwango cha mwanadamu atakuwa amefikia wapi. Akimaliza kiwango cha miaka 8 wakamwekea kiwango cha miaka 4. Walotangulia waliweka kiwango cha miaka 3. Akitoka darasa la 7 ana miaka 3. Kisha kumekuja miaka 4, kisha kiwango kingine. Kama zamani kulikuwa na form 6, kiwango Kuwekea katika uchaji Mungu, akakuonyesha vile yeye alivyokuandalia ya kukupa ndani ya mwezi huu na ndani ya hii saumu. Sasa ikiwa yeye amekwambia hivi na akakuonyesha atakayokupa, ni wajibu kwako wewe uliyeambiwa kwamba umefaradhiwa saumu ulisikilize neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu kasemaje? Mungu kasema, wa qul i'malu fasayara Allah amalakum, fanyeni, Mungu ataona amali yenu. Ni kwamba sisi twahitajika an nuriya Allah amalana, tumuonyeshe Mungu amali zetu. Aliposema i'malu, fanyeni, fasayara Allah, ataona Mola a'malakum, amali zenu, wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini. Twende hapa hapa kwa Allah kwanza, ni kwamba yajibu alaina an nuriya Allah a'malana, ni wajibu kwetu sisi tumuonyeshe Mwenyezi Mungu amali zetu. Na Mtume akatuambia, Mtume akasema fa'arullah, muonyesheni Mungu, muonyesheni Mungu min a'malikum, kutokana na amali zenu, kutokana na kheri zenu, lazima mumuonyeshe Mungu ndiyo mupate yale aliyowahesabia, mtapata hili na hili na hili na hili na hili. Taka uweke akilini maudhui hii ya kuwa muonyeshe Mungu kutokana na amali zako. Ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mungu akatuambia tuseme, tufanye, ni amri, na amri siku zote yaktadhi lilwujub, inapelekea katika wajibu mpaka kije kitu au dalili ya kuliondoa lile jambo la amri kulipeleka katika nadbi. Ikiwa kutapatikana dalili ya kuondosha wajibu iende katika nadbi, hapo ndiyo tutasema kuwa hii amri linadbi, au iondoke katika nadbi iende katika ibaha kwa dalili. Lakini mpaka sasa Mwenyezi Mungu asema i'malu, fanyeni, basi ni wajibu tufanye. Mtume asema fa'allaha, muonyesheni Mungu. Wewe wamuonyesha kipi Mungu ndani ya Ramadhani? Cha kwanza anachotaka kukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataka kuiona saumu yako. Je, ni saumu inayolenga pale la'allakum tattaqun, ama ni saumu ulionao laisa fika illa al-ju' wal-'atash? Maana amekwambia umuonyeshe. Je, wamuonyesha kwa kuwa kile ulichotaka kukiona Mwenyezi Mungu ni hiki, nalenga katika la'allakum tattaqun, arju taqwa ya Rabbi, natarajia takwa ewe Mungu. Ama ni yule ambaye Mtume amekutaja katika watu kuna ambao wamefunga hawana katika saumu yao illa aljuu, isipokuwa njaa, wal atash, na kiu. Tumeambiwa tumuonyeshe, na yeye atuona, hata ikiwa twafanya hatumuonyeshi. Sasa ujue katika kufunga kwako Mungu yuwakuona na Mungu yuwakuangalia kwa kina, na ndipo akasema hiki alichokuwa ataka akione kwako, akasema li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa.
Anaangaliaje na ni kipi anachokitizama kwa kina? Kina cha ndani kabisa anachokitizama Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Mtume akwambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Umekujaje Ijumaa wewe? Umevaaje Ijumaa? Sijui umevaa nguo ya kutoka wapi. Haangalii kwa umevaa nguo gani wewe. Ah, fulani kwa Ijumaa leo ikiwa kupewa thawabu kwa yeye pekee, anavaa vizuri mno. La, haangalii hivi Mwenyezi Mungu. Fulani leo alipojipaka mafuta na alipojitia manukato, sijui na alipofanya hivi na vile, vile alivyochana nywele zake, thawabu zote zake. Haangalii hivi Allah. Yanzuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Huu moyo wako na saumu ya Mungu uko vipi? Ndio ukirudia hii hadithi tuliyosoma kwanza, kuwa saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Iangalie mbele, asema Mwenyezi Mungu, yada, mja huu ambaye nimesema saumu yake ni yangu, yada, huacha, taamahu, chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Kumbe Allah aliposema haangalii sura zenu, na huko akasema kuwa saumu ni yangu, humwangalia aliyeibeba ile saumu hakikatan lillahi subhanahu wa ta'ala, amefunga mukhlisan lillah, kumtakasia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ama amefunga kwa kuwa watu wote mtaani pale wafunga, akionekana yeye hakufunga ni aibu, ama amefunga kwa kuwa magharibi ikiwa akionekana hakufunga atazuiwa kukaa na wenzake kula futari. Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameijua saumu ya mja aliyefunga kisawasawa, akatangaza kuwa ni yangu, kwa sababu huyu mja kaacha chakula chake, kaacha kinywaji chake kwa ajili yangu. Ndipo mahala pengine Mtume akatwambia, inna lillah, hakika anao Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, utaqa, waja walioachwa huru na moto, inda fitri, wakati wa kufungua saumu. Kwa nini mbona imekuja hapa? Ni kwamba kile chombo kilichoanza safari ya alfajiri, ikiwa ni gari, ikiwa ni ndege, ikiwa ni jahazi, vile ulivyo umeanza safari ya saumu kuanzia alfajiri, wafuatiliwa, ukiangaliwa mpaka uegeshapo bandarini magharibi. Unapofika steji magharibi, maana ndio steji yako uliyofunga. Umeanza safari ya alfajiri, umefika stage magharibi, wafungua saumu. Hapa wanapatikana utakaa, watu walioachwa huru, kwa sababu imeangaliwa kuanzia asubuhi mpaka ikafika jioni. Huyu ndiye aliyefunga kweli, huyu ndiye aliyefunga kweli. Na ndipo ukaona Mtume akasema tena, lisaim farhatan, aliyefunga ana furaha mbili. Iangalie furaha ambayo imetangazwa pale ambapo ni time Mwenyezi Mungu ndipo Alifungua saumu yake. Na yoyote alifunga kisawasawa, mukhlisan lillah, ikifika wakati wa kufungua saumu huwa na pandikizi la furaha, pandikizi la furaha isiyokuwa na kifani. Kwa nini? Ni kuwa wajua nimeanza asubuhi na Mungu anichungilia bila ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, nikajizuia vyakula ninavyo, vinywaji ninavyo, vingine vya kutamanika vinavyo, uwezo wa kumpiga mtu, uwezo wa kunyang'anya mtu, yote niko nayo, lakini nikajizuia, sikufanya hata moja, kwa kuwa mwili wangu umebeba saumu. Saa zote namkumbuka Allah mpaka nimehatimisha jioni. Alhamdulillah, furaha iliyoje! Huwa ni upeo wa furaha alionayo, ndiyo Mwenyezi Mungu akatoa uhakika ana nini? Furaha mbili. Usione kuwa furaha ni zile tende, ile moja ni katika furaha, lakini furaha hakika, aliyefunga hakika huwa furaha yake ni kule kuihatimisha ile saumu. Yaweza kuja pia mtu ambaye hakufunga, mukafungua pamoja. Je, yeye ana furaha ya matumaini ya thawabu pale? Hana. Wewe ndiye mwenye nayo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema lisail, hakusema lilmuftir. Ingelikuwa ya kila mwenye kula kipindi kile, Mwenyezi Mungu angesema kila mwenye kufungua mwenye kula kipindi cha kufungua saumu yuko katika furaha. Lakini angalia, ameambiwa lisail, aliyefunga, si kila anayekaa kula kipindi kile. Sasa muonyeshe Mungu saumu yako kuanzia katika kina cha moyo wako ambao ndiyo msingi wa kila kitu, mpaka kufika katika atraf a'dhaik, katika ncha za viungo vyako. Ndio mmoja katika watu wema akasema, aliyefunga ukifunga basi vile vile na ufunge mdomo wako, lifunge tumbo lako, ufunge mkono wako na vifunge viungo vyako vyote. Wa maana saum ni kujizuia. Sasa ikiwa mdomo ufunge, hilo twajua wazi, unauzuia kutokula. Je, mdomo kazi yake ni kula peke yake? Unaozuia kutokunywa, je, ishamalizika kazi ya mdomo? La, unaozuia na usengenyaji, unaozuia na matusi, unaozuia na urongo, unaozuia na kuramba vishogo. Uangalie mdomo, ndio mdomo wa yule ambaye atakuwa na furaha, uliozuiwa na kula na kunywa na kutukana na kutusi na kusengenya na yote ambayo yanachumwa katika mabaya na ulimi wako. Ndio furaha ije. Mungu auone mdomo wako kuwa umejizuia na haya yote, kisha auone mdomo wako umefanya yale yote ayatakayo Mwenyezi Mungu. Tatlu al-Quran, tusabbih Allah, tuslih baina an-nas, tusallim ala an-nas wama ila dhalika min al-ashya. Unawasalimia watu, wasoma Qur'ani, waleta adhkari, wasuluhisha watu. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinatakikana kutokana na mdomo wako. Ndiyo maana kwamba na ufunge mdomo wako, ufunge kuzuia mabaya, na ufunge usiwe ni wenye kuingia katika yale ambayo ni mabaya. Kisha na mkono wako ufunge na dhulma.
Ima dhulma ya kupiga au dhulma ya kuiba au dhulma ya kunyang'anya au dhulma ya kunyoshea watu vidole katika maneno ambayo hawana kwa kuwasingizia. Wanyoshea watu kidole chako, pengine hata yule unayemwelekezea ufunge mkono wako uzwi. Kisha na kwa upande mwingine usiende katika ubakhili wala usiende katika israfu. Uwe mahali gani? Wakanu baina dhalika qawama alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wakanu baina dhalika qawama, wale ambao wakitoa hawafanyi israfu na wala vile vile hawafanyi ubakhili, kutoa kwa sawasawa, wakawa wako kati. Na ndio mwezi wake ambao unawafanya watu wawe utaka wale watu huru na moto, wale ambao wamehakikisha wamefuturisha watu, wale ambao wamehakikisha wamesaidia watu, wale ambao wamehakikisha kuwa mkono wa Mtume ulikuwa ukitoa ukishinda upepo vile unavyopenda kwa kasi, namna alivyotoa Mtume akaamua na mimi namuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii Ramadhani, mkono wangu uwe unatoa unatoa unatoa. Hii ndiyo maana ya somo, na huku ndiko kutafuta kule ambapo kuambiwa wewe min utaqaihi, ni katika wale walioachwa huru na moto. Na ni mengi ni mengi, lakini la mwisho ni kuwa huyu aliyefunga kaekewa baa khas, kaekewa mlango maalum ni wake yeye peke yake kuingilia peponi. Na sote huwa twapenda kuwa ni mastafu au ni mabosi. Watu watapita na mlango wao, lakini kina fulani wenye tag fulani wapite na mlango fulani, umewekwa huo ni mlango wa wakubwa, mastafu fulani wapite na mlango fulani. Basi ikiwa utaka ustafu wa kisawasawa ni ustafu wa saumu, kuwa stafu uwe na mlango wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala kasema Bwana Mtume kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kaandaa mlango, inna fil janna baban, hakika katika pepo pana mlango, yuqalu lahu Rayyan, ambao unaitwa Rayyan, la yadkhulu fihi illa as-saimun, hakuna atakayepitia mlango huo kuingia peponi isipokuwa waliofunga. Watakuja tu wapite? Hawatakuja tu wapite, watapewa heshima, heshima ya kunadiwa, aina saimun, wako wapi wenye kufunga? Sio kwamba ati wale wajipitia tukaulizwa wewe nani. Kwatokea mnada, watu wamekusanyika, waitwa wao peke yao, aina saimuna, wako wapi waliofunga? Fayaqumun, wasimame. Bwana Kobe, utasimama nawe? Utaweza kusimama? Aina saimuna, wakitajwa watasimama kwa heshima na taadhima, na mlango umefunguliwa. Fayadkhuluna, waingie kupitia mlango huu, utabakia wazi. Wakimaliza kupita mlango unafungwa. Fala yadkhulu minhu ahada, haingii mwingine yoyote illa saimun, isipokuwa walofunga. Ndugu yangu, hutaki kuwa staff wewe eh? Kuwa na mlango wako special, tena aliyekuwekea ni Mungu, si chifu wala dio wala nani. Aliyekuwekea ni Mungu, kuwa wewe jina lako alikutambua duniani ni mfungaji kweli, aliyefunga kisawasawa, tumbo lake Sikio lake, mguu wake, zote hizi zikawa zimefunga. Kesho Kiyama ndipo atakapopata mnada kama huu. Basi tumuonyesheni Mwenyezi Mungu, twafunga kwa midomo yetu, twafunga kwa matumbo yetu, twafunga kwa tupu zetu, twafunga kwa mikono yetu, twafunga kwa masikio yetu, twafunga kwa macho yetu na kwa viungo vyetu vyote, kama alivyotuambia Mtume, fa'arullaha, muonyesheni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa tumemuonyesha kweli saumu yetu, na aitambue kuwa saumu yetu ni yenye kuonekana kweli. Mwenyezi Mungu atukakabalie saumu zetu na atujalie ni wenye kupita katika mlango wa Rayyan, na majina yakitajwa ya wenye kupita yawe na yetu yapo katika orodha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha.